Watu wawili wanashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma wakituhumiwa kumuua mwanafunzi wa darasa la 6 Machi 28 mwaka huu na kisha marehemu kufungwa kamba mikononi na miguuni na kuachwa chini ya mti na watuhumiwa hao wakachukua baiskeli yake. Mawazo Mwijengo anaeleza zaidi.
Ni takribani siku 5 kupita baada ya mauaji ya kikatili kutokea katika kijiji cha Mumwesi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, ambapo mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Mumwesi anayefahamika kwa jina la Issa Mohamed mwenye umri wa miaka 13 alikutwa amenyongwa shingo na kufungwa kamba mkononi na miguuni, kisha kufungwa chini ya mti na kuporwa baiskeli yake na watu wasiojulikana. Leo hii jeshi la polisi mkoani Ruvuma imesema tayari imekwisha wabaini na kuwakamata watuhumiwa wa mauaji hayo.
Huyu ndio aliyekamatwa namba 1 na akakiri kufanya mauaji hayo akishirikiana na mwenzake huyu Ismail ambaye alishirikiana. Tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo aitwaye Bakari Omar Saidi, ana miaka 21, miao, Muislamu, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mumwesi, akiwa nyumbani kwake na baada ya kufanya naye mahojiano alikiri kutenda kosa hilo la mauaji dhidi ya huyu mwanafunzi Tarik Issa Mohamed, na pia alieleza mahali ambapo hiyo baskeli ilipo na kutaja mtu aliyeshirikiana naye kufanya tukio hilo. Kwa hiyo washtakiwa hawa wawili wanaandaliwa kwa ajili ya kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kosa hilo la mauaji walilotenda.
Mkoa wa Ruvuma matukio ya mauaji hutokea, lakini sio ya aina hiyo. Ni kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma.
Matukio mengine mauaji yanatokana na kuwania mali ambayo vijana wanaamua ambao hawataki kufanya kazi.
Kutoka hapa Tunduru, mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam News.